Na kazi iliyofanyika na huyo mkandarasi?
Hapana,
Hauridhiki. Kama hauridhiki, inakuwaje mlileta mwenge hapa uje kuuzindua mradi?
tulifanya makosa.
Eh?
Kosea.
Yani ingetokea mwenge ungezindua huu mradi. Lakini mimi hali hii wewe mwenyewe hauridhiki, maana yake nini? Mradi wewe ulikuja kuusimamia, umetoa comment gani? Wewe si ndo mwenye mamlaka hii?
Na
Umetoa comment gani?
mkandarasi anatakiwa aje apige plasta.
Apige, nisikilize bwana. Wewe si ndo mwenye mamlaka hii ya maji? Wewe baada ya kuja kuona huu tenki ambaye ndio mwenye dhamana hii, wewe umekubali hili? Wewe umeridhia kwamba watu waje kuzindua? Kwa sawa hiki?
Akikosa tulikosea
Mmekosea. Hela si imekwenda hapo.
kwa thamani ya pesa.
Aloingia huu mkataba wa mradi huu wa maji ni nani?
Mamlaka ya maji.
Huu mradi ni nani?
Mamlaka ya maji Mpanda.
Ambaye mkurugenzi nani?
Aliyekuwa wakati ule ni Zakaria Nyanda.
Zakaria Nya. Hii nyumba mnaweza mkajenga kwa milioni 65? 60 na ngapi imejenga?
62
Hiki chumba vyumba vingapi?
viwili na.
Msifanye masiala bwana. Mpigie Nyanda. Sipendi kuwa mnafiki. Mamlaka ya maji ya Mpanda mmenikwaza sana. Tunapochukua pesa za Rais Mama Samia Suluhu Hassan, niliwahi kusema hazichezewi. Fanya, simamia kama pesa ile imetoka mfukoni mwako. Tumekwenda pale tumekuta tenki limejengwa kwa milioni 540 lina mabonde mabonde. Lakini unaenda kwenye nyumba, kijumba kina chumba kimoja sijui viwili, unasema milioni zaidi ya 60. Hapana. Lazima hatua stahiki zichukuliwe. Na huyu mkurugenzi wa mamlaka ya maji kwa kuwa yupo chini yangu mimi, huyu wala hakuna sababu, ameshajiondoa mwenyewe. Hata lakini hawa ambao wanaostahili kukamatwa wakamatwe. Moja, injinia ambaye alikuwepo hapa, mkurugenzi wa maji, na tumeshaelekeza aje kesho, atakuja hapa, na huyo ambaye mkandarasi amejenga mradi huu atakuja hapa, na huyu msimamizi wa mradi ambaye injinia, tutapata maelezo yao kwa sababu tutakuwa na kikao kizuri sana. Mamlaka ya maji Mpanda inahitaji kusafishwa, nitawasaidia kuisafisha.